Ni maandalizi ya mashindano ya riadha ya chipukizi. Mkangai, sijui tutakuwa tayari kuandaa mashindano hayo, maanake kidogo wakati fulani ni kana kwamba tunajikokota katika maandalizi.
Maandalizi unakuta kwamba kwa kila jambo Kenya yako chini, unakuta kwamba safari ndefu inaanza kuchelewa. Wanasema kwamba safari kesho upangwa leo, lakini Kenya safari kesho inapangwa saa chache kabla safari kung'oa. Lakini kile ambacho amesema Kidero, nasema kwamba maandalizi makubwa ya Kenya, sidhani kama shida ni viwanja. Chipukizi, riadha chipukizi ni kwamba tuna miezi miwili, mwezi mmoja kabla utakuta kwamba lazima angalie usalama Nairobi. Je, wakati huu kunapokuwa na uchaguzi, kampeni za vyama mfano NASA, Jubilee, vyama vingine vyote, je, wanariadha watakuwa na usalama wa kutosha? Ni chipukizi hasa wengi ni wanafunzi wa shule za msingi, shule za upili wanaposafiri katika jiji la Nairobi, je, watakuwa na hali ya usalama ya kutosha? Jambo jingine ambalo litatatiza sana wageni hasa Nairobi ni msongamano mara kwa mara. Unakuta kwamba mwezi wa saba, mwezi wa sita kuna kibaridi kwa wingi, mvua kwa wingi, utakuta kwamba barabara zinafurika, zinakuwa na shida. Kwa hivyo serikali ya kaunti Nairobi lazima iangazie sana mambo ya usalama, kisha usafiri wa Nairobi na hali ya usafi, kwa sababu mazingira lazima yawe masafi. Na alivyosema kwamba ukipanda miti 15 unapewa nafasi ya kwenda kutazama, ndio ni sawa unapanda miti, lakini baada ya kupanda miti, je, mara kwa moja mara moja hali itakuwaje? Mazingira itakuwa safi ama itakuwa safi? Kwa hivyo lazima tuangalie hali ya usalama wakati wa uchaguzi. Pili, tuangazie miundo misingi yetu, barabara zinapitika hazipitiki, kwa sababu kutoka Nairobi kuelekea uwanja wa Kasarani unajua kwamba pia kuna ni mwendo inga, naam.
Mkangai, tuko katika joto la kisiasa sasa kwa sasa, manake hapo jana ilikuwa ni rasmi kwamba kampeni zilianza rasmi hapo jana baada ya wadau kupeleka makaratasi yao.
Naam. Naam.
Kuna wale ambao iliidhinishwa, wengine kuidhinishwa.
Kuidhinishwa kule nini IEBC, naam.
Je, ilikuwa ni bora pengine kwa nchi ya Kenya kuwa mwenyeji wa mashindano haya wakati ambapo twaelewa uchaguzi wetu vile mambo huwa yako kijoto cha kisiasa kwa sasa?
Jumaa nitakwambia kwamba kuna nafasi kwa ndugu zetu wa Kristo, si usema kwamba Krismasi huja mara moja kwa mwaka. Ndio siku ambayo utakula vizuri, siku utavaa vizuri na likichomoza liote. Kwa hivyo ni kwamba ilikuwa nafasi ya Kenya yeye moja pekee. Sidhani kama ungepewa nafasi nyingine baada ya kupoteza hii. Kwa hivyo ni kwamba labda amepewa nafasi hii mwaka 2017, utakuta kwamba mwaka ujao ama mwaka mwingine hutapewa. Kwa hivyo lazima tu uitumie. Ukizingatia kwamba kuna wakati wa uchaguzi, ingawa kama ingekuwa rahisi kuzungumza na wadau wa IAAF wabadilisha nini tarehe, lakini vitakuwa ni vigumu kwa sababu ya taifa moja.
AF, naam.
Mataifa mengi yako tayari kuandaa, ukiangalia kama Morocco, Ethiopia, Afrika Kusini wako tayari kuandaa, mbona Kenya ipewe kama haiko tayari? Kwa hivyo unaangalia kwamba ndio ngairisha, lakini je, tukikataa kuandaa mwaka huu tutapewa nafasi kama hii? Hii ni hadhi ya kitaifa, dunia mzima inatazama Kenya kwa riadha.
Tazama Kenya.
Kwa hivyo liwe liwalo, kunyesha liangaze, ni kwamba kitu kizuri ni kwamba yatakamilika kabla ya uchaguzi mwezi wa saba, ni kwamba itakamilika ndio Wakenya anza uchaguzi.
Asante sana. Naam. Baadhi ya wachezaji wa kandanda waliobobea katika enzi zao walijumuika na gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho katika uzinduzi wa uwanja wa kandanda wa Mbuzi katika eneo la Kongowea katika kaunti hiyo ya Mombasa. Wachezaji hao walishiriki mechi kati yao na County FC na Kongowea Wazee ambayo ilikuwa mechi rasmi ya kufungua uwanja huo uliopo eneo la Kongowea.
Ni kikosi hichi cha mkufunzi Abdalla Harun ambaye ni mwenyekiti kwenye shirikisho la kandanda la eneo bunge la Nyali. Piga moja ndefu kule, anakataa golikipa, lakini ndio hivyo anachama pale. Mwamuzi anasema aliweza kunao mpira ule, kwa hivyo sio bao, itakuwa ni mpira wa ikabu.
Zaidi ya saba ambavyo vinaendelea kukarabatiwa vijana. Shughuli hii, Your Excellency, itakuwa makosa sana iwapo
Uwanja anaangalia wapi acheze, cheza naye, chenga wa kwanza, chenga wa pili kwake Haramia, Haramia cheza 1 2 pale, anachukua tena Haramia, chenga wa kwanza, piga moja shuti pale, lakini.
Certainly Mombasa shall be, and in fact, let me tell you, we are the only county that can have these facilities in all our sub-counties. And in fact, we're going to have 11 aside and 7 aside in different areas. Our plan is to have 30 of those and basketball courts and Olympic-sized swimming pool, so that we can nurture this talent and allow exposure, so that when people come to scout from other places, from international players, can easily go to a place where it won't be hard for them to identify and pick talent.
Nimelia miaka 10. Mwokozi wangu Bwana Mungu na Ali Hassan Joho gavana. Jamani, jameni, kisha si tu nalia ground nimetengeza mpaka nasikia raha ndugu yangu. Nalia mimi usiku nikikaa namuona Joho huyu tu. Namuona Joho huyu. Wallahi tena namuona Joho huyu tu.
Naam, wajua ni wakati wa siasa na kampeni, hivyo basi ukiona wengine walia na machozi hayatoki na uwanja uitwa uwanja wa mbuzi, bila shaka kuna mengi, au sio? Naam, kwingine ni kwamba timu ya Kenya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 16 ya wavulana na wasichana inazidi kujifua jijini Mombasa, huku ikijiandaa kushiriki kombe la Zone 5 ambalo litaandaliwa katika ukumbi wa Makande katika kaunti ya Mombasa. Mashindano hayo yatang'oa nanga pamoja na yale ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 ambayo yataandaliwa katika ukumbi wa Mama Ngina. Mashindano hayo ya siku 6 pia yatakuwa yakitumika kutambua timu ambazo zitafuzu mashindano ya Afrika ambayo yataandaliwa nchini Mauritius mwezi Oktoba. Hii ni mara ya kwanza kwa Kenya kuwa na timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 16 wa timu ya taifa.
We know we are far off because other countries have done better than us. But we really don't want to put pressure on us winning first. We want to put our house in order, clean the mess in terms of age cheating, do the right thing. Then we can start from building a database from over there. Then we'll know when you're called to under 18, you can go to under 16 and get those players who are actually outstanding. Then they can actually go above. But up and above that, we expect to also win because we have a good team, especially for the boys under 16, girls under 18, we have a good team. Even the girls under 16, they're not very bad. We just need to bring them back together because they've come from different
Naam, kwingineko ni kwamba mchezaji golf aliyekuwa ameorodheshwa juu duniani Tiger Woods amekana kwamba alikuwa amebugia vileo alipokamatwa. Woods aliye nje ya mashindano kutokana na jeraha alilopata mwezi Aprili aliomba msamaha kwa mashabiki wake na familia baada ya kukamatwa kwake na polisi. Hata hivyo, hakukaa kituoni kwa muda huku akitoka baada ya muda mfupi. Nacheka manake ujumbe hapa kutoka kwa Leonard Mambo Mbotela anasema hayo machozi Hasani bwana hayatoki. Manake baada ya uzinduzi ule wa uwanja wa kaunti ya Mombasa, uwanja unajulikana kama uwanja wa Mbuzi katika maeneo ya Kongowea, kuna bwana hapo amemshukuru sana 001, lakini sija tukushukuru sana, lakini machozi hayatoki. Ndio hata Leonard Mambo asema bwana machozi hayatoki
Mbotela huwa ni mtazamaji, ni shabiki wetu mkubwa sana Mbotela.
sana tena wazilizala pia.
Lakini ukasema kwamba wakati wa siasa machozi haitoki. Nakumbuka wakati wa hapa Nairobi uteuzi wa pale Starehe. Jamaa mmoja alitoa machozi. Jago sikubali. Jago niliona ni sababu akatokwa na machozi sasa. Lakini kama huyu anashuku ni raha tu asema kwa miaka 10.
Ni raha tu kweli kama
Kwa hivyo uwanja wa mbuzi sio kuuza mbuzi, kucheza mbuzi, lakini itakuwa najua. Naam.
sawa, wajua tena kila mwambangozi huvuta upande wake. Kwa hivyo kama yeye ameridhishwa na sawa tenda kazi wake.
Bila shaka naam. Na utendakazi basi naam.
Naam. Kabla ya kwenda kwa jumbe zenu, manake naona zinazidi kuingia kutoka kwa kina Victor Ogale Nakuru Bureau. Naam, katika mtandao wa kijamii mpenzi mtazamaji, nilikuuliza manake kocha ule wa Arsenal Professor Arsene Wenger amepata kandarasi mpya ya miaka 2.
Profesa.
Amekubali kandarasi mpya ya miaka 2, na basi nimekuuliza katika mtandao wa kijamii, je, ni sawa Arsenal kumpa Wenger kandarasi mpya ya miaka 2? Je, ni sawa Arsenal kumpa Wenger, manake ni Mfaransa na mbwa ni Wenger si Wenger, Je, ni sawa Arsenal kumpa Arsene Wenger kandarasi mpya ya miaka miwili? Nilikuwa nafikiri ulimi umeteleza, maanake Arsenal, Arsene Wenger, Arsenal,
Wenger ni Arsene na Arsenal, Arsene na Arsenal, naam.
Arsenal na Wenger. Naam, je, ni sawa kwa Arsenal kumpa Wenger kandarasi mpya ya miaka miwili? Sema nasi. Mimi nipo katika mtandao wa kijamii haswa Twitter @HassanJuma. Mwenzangu ni @SMukangai, kisha Abula ni @AbulaAhmed, na pia tupo @KTNNews. Makala kama kawaida ni alama ya reli Zilizala Viwanjani. Je, ni sawa Arsenal kumpa Wenger kandarasi mpya ya miaka miwili? Naam, ujumbe kutoka kwa afisi zetu zile zilizopo Nakuru, katika kaunti ile ya Nakuru, bureau, anasema sisi tunaziita bureau.
Naam.
Bro, ni ujumbe kutoka kwa Victor Ogale, Papa Victor Ogale.
Papa Victor Gale.
Bro, Nakuru bureau tunatizama show. Kimani, Asha, Winnie, Kibet, Daniel Opondo na Claire B. Na Alex Rotich mwenyewe.
Okay.
Anasema happy birthday na employees wa Nakuru Bureau. Sijui nani ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sijui kama ni
Labda ni birthday ya Radio Maisha, amesahau tu, unajua kwamba tunasherehekea na kusababisha miaka 7 ya Radio Maisha huku ni kuzaliwa kwa, tunasema kwamba happy birthday Radio Maisha. Na Victor Gale namkosoa, macho nafunga giza.
Lakini bro hajasema happy birthday Radio Maisha. Hebu ipitie, ama mimi ndio macho yangu labda naanza kuzeka zeka.
Hapa amesema Radio Maisha miaka 7 kusababisha. Kwa hivyo ni kama macho yake yanafunga giza. Na Victor Gale alikuwa nasikia kwamba pale Matayos sehemu za Busia amesoma kuwa MCA. Ni kama aliangusha kwenye mchujo, kwa hivyo atakuwa anatufahamisha Victor Gale.
Wewe mdaku wewe. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Tunapumua tu kidogo, lakini tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu ambapo tutaangazia mengi, manake kocha Luciano Spalletti amejiuzulu kutoka AS Roma, atakueleza ni kwa nini amejiuzulu. Arsene Wenger amepata kandarasi mpya miaka miwili, inaashiria nini? Manake ni yapi ambayo ameshinda na timu hii ya Gunners kiasi cha kwamba akapatiwa kandarasi ya miaka miwili. Hali kadhalika pia kupanda ngazi kwa timu ya Huddersfield. Je, walishinda nani? Ndio maana pengine ndiposa wakapandishwa ngazi ya ligi ya Uingereza. Usicheze mbali mpenzi mtazamaji, na kuacha na kauli ya siku, lakini tunarejea baada muda usiokuwa mrefu. Ni makala ya Zilizala Viwanjani.